Juma Lokole apewa za uso, yaani amepewa maneno makali, amepewa kichambo cha 5G na mwanadada Tunda mara tu baada ya kusikika akilipamba penzi la Wema Sepetu na Whozu, huku akiliponda kwa maneno makali kweli kweli penzi hili la Meja Kunta pamoja na Tunda. Of course unafahamu kabisa kwamba kitu ambacho kilichopo hapa, ndio maana watu wengi sana kila wanapomposti Wema wanamuunganisha na Tunda. Whozu last relationship yake ilikuwa ni ya Tunda na mpaka sasa hivi ni baby mama wake, na kuna watu ambao wanafikiria mpaka leo hii Whozu ama Wema Sepetu amemnyang'anya tonge lake Tunda, lakini katika ujumbe ambao ameushare inadhihirisha kabisa kwamba Tunda na Whozu waliachana muda mrefu kabisa. Uhusiano uliopo sasa hivi kati yao ni uhusiano tu kwa ajili ya kulea mtoto, lakini si watu wa kihivyo. Sasa imetokea sintofahamu kubwa sana, ama kuna maneno mengi sana ambayo yametokea hapa tangu haya mahusiano yaanze, wewe mwenyewe unaelewa. Juma Lokole naye kasikika kwenye interview ambayo ameifanya siku za hivi karibuni, of course katika siku ya jana hivi amefanya interview ambayo alikuwa anazungumzia kukoshwa na kapo ya Wema Sepetu na Whozu, huku akiiponda hii kapo ya Meja Kunta pamoja na Tunda, ama ya Tunda na Meja Kunta, na hii kapo inapigwa vita na watu wengi kweli kweli. Sasa maneno ambayo ameyatumia Tunda, kwa sababu unafahamu wengi wanaisema, lakini Tunda hajawahi kunyanyua mdomo wake na kuzungumza, na pengine wengi sana wanahisi huenda ni mashindano, kwa sababu Wema Sepetu akifanya hiki na Whozu unamkuta kule Tunda amefanya hiki na boyfriend wake wa sasa. Kwa kuna wengine walikuwa wanafikiria kama ni mashindano fulani hivi. Sasa na yeye alivyokuja kuulizwa kuhusiana na hizi kampo, kuna maneno ambayo ameongea Tunda hakuyapenda kwa kweli, akajikuta amekasirishwa na kuandika ujumbe mzito kwenda kwa Juma Lokole, huku akimuita jina baya kweli kweli. Unafahamu mtu mwingine akikerekwa anaweza taka kutukana na haoni shida yoyote, hata kama anaposti kwenye Instagram yake, hata kama kufungiwa nifungiwe, lakini najua kile ambacho kinanikereketa tayari nimesha kitoa. Ndicho ambacho amekifanya Tunda. Ameweka maneno mazito kweli hapa, amemuita jina moja matata sana ambalo siwezi kulisoma, lakini katika posti nyingine ambayo Tunda amemjibu Juma Lokole ni hii hapa ambayo amevujisha chatting zake yeye na Juma Lokole. Yaani mara tu baada ya kusikia kwa kitu kinaendelea, alichokifanya huyu Tunda amemfuata bana DM, sijajua hapa ni WhatsApp ama ni wapi, of course ni WhatsApp. Wakawa wanachati, unajua vile, yaani wanachati tu kiutu uzima, Tunda akimwambia kitu ambacho amekifanya. Sasa hapa kwenye hizi voice note inaonyesha kama Juma Lokole alikuwa anajitetea, yaani kwamba unakumbuka kwenye interview iliyopita mimi nilimponda sana Wema, kwa hiyo mimi navuruga tu, navuruga huku nakuwa najaribu kujikosha kwa Tunda kwamba asione kwamba yeye amefanya nini, yani kwake amemvungia ama amemharibia ama amemponda, yani ni kutesa kwa zamu. Ina maana kama iliyopita aliwaponda Wema na Whozu, sasa hivi amewasifia na anawaponda hawa, inapokuja huku atamponda tena Whozu na Tunda. I mean, atamponda tena Whozu na Wema. Yani ndo kitu ambacho anakimaanisha hapa. Huku Kapusino ama huku Tunda akionyesha dhahiri kabisa kwamba hataki mazoea na Juma Lokole, lakini pia hataki, yani hataki mabifu na hataki kitu chochote, hataki mahusiano yao na ya Wema Sepetu kuwekwa competition ama kuwekwa kama ni ya ushindani, kwa sababu huyu ambaye unamzungumzia Whozu tayari alishaachana naye karibia mwaka mmoja uliopita. Kwa hiyo hii vita ni mulu wa kweli kweli, ni vita kubwa kweli kweli ambayo Tunda ameamua kufunguka sasa kutokana na hiki ambacho yeye Juma Lokole alikizungumza. Yeye Juma Lokole kupitia hii interview ambayo ameifanya alisikika akisema kwamba katika penzi ambalo lina gundu, lina bahati mbaya, limekataliwa na hadi halmashauri ya manispaa na wajumbe wa nyumba kumi. Yaani ni hili hapa la Tunda pamoja na huyo msanii wa Singeli, amini huyu Meja Kunta, akisema kwamba huwezi kushindana na Wema, yani kwamba anawaambia sasa huyu Tunda kwamba hawezi akashindana na Wema kwa sababu Wema Sepetu ni next level, yuko kwenye level za juu, level za kina Zari, level za kina Hamisa. Kwa hiyo yani hawezi akashindana nao hawa. Kwa hiyo tayari ni kama alishaweka mashindano fulani hivi, ni kama Tunda alimuona kama anashindana na kina Wema Sepetu. Na yeye anachokijua hapa ni kwamba nyota ya Wema Sepetu inang'aa. Kwa sasa hivi tutarajia kumuona hata Whozu katika Sehemu nyingine kabisa, sio ile sehemu ambayo tumezoea kumuona. Sasa hapa aliposema kwamba katika penzi ambalo lina gundu lina bahati mbaya limekataliwa na hadi manispaa ya halmashauri ya manispaa, ndio hiki ambacho kimemuumiza sana, yani kimemuumiza kweli kweli. Tunda akajikuta akiandika hiki kitu hapa. Kwanza kabisa ameriposti ile interview ama kipande cha interview ambayo huyu Juma Lokole alisikika akiwa na ponda sasa hawa watu. Then akaandika hivi: sikiliza wewe Gasho. Yani hii nimeigeuza, kuna neno gumu ambalo ameliandika. Sikiliza wewe Gasho kwa makini sana, kwa faida yako na wanaokulipa kufosi hii iwe bifu. Kiufupi hii haiwezi kuwa bifu kwa upande wangu. Siwezi kufanya bifu wakati mtu nilimwacha mwenyewe almost 1 year. Kiufupi nyie unganeni, lipaneni, andamaneni, fanyeni mnavyoweza, lakini mimi sirudi na sitaki. Yani sirudi na sitaki. Nina maisha yangu mengine na nina bwana mwingine, na wala hamwezi kuniboa kwa vyovyote vile. Mashindano hakuna na haiwezekani kwa upande wangu, msifosi. Kwa unaona, kwa ameshaona kabisa kwamba hivi ambavyo vinafanywa ni kama Juma Lokole anatumwa, watu wanamlipa hela ili kuweza kutengeneza bifu ama kuwe na ushindani ama kuwe na story kubwa sana kuhusu hizi kapo mbili. Huku Tunda sasa akisema hayo maisha hayataki, fanyeni mnavyoweza, lipaneni, unganeni, yani fanyeni vyovyote vile, lakini yeye anataka aachwe na maisha yake, kwa sababu huyu ambaye anazungumziwa hapo tayari alishaachana naye karibia mwaka mmoja uliopita. Kwa hiyo mashindano hakuna na haiwezi kwa upande wake msifosi. Lakini zaidi hakuandika kitu kizuri kuhusiana na huyu Juma Lokole. Yani amemtoa akili kabisa, amemtoa kwenye kundi la wanaume na amemuita Gasho. Ukija kwa upande mwingine sasa, ameweza kuendelea Tunda kwa kuposti hizi sasa voice note ambazo ni kama Juma Lokole anaonyesha kujitetea hivi kwa kusema kwamba yani mimi navuruga tu, mimi sitaki mpoe. Yani eti anamwambia Tunda kwamba hiki anachokifanya si kwamba ni kwa habari ya kumkandia, bali anavuruga tu ili wote kuwapa attention. Anavuruga kwa sababu hata ukiangalia interview ambayo eti anasema amefanya na Ricky, aliwakandia sana Whozu na Wema, ila this time amewasifia na amewakandia wao, ni kama kutesa kwa zamu. Sasa alichomjibu hapa huyu Juma Lokole, yani alichojibiwa na Tunda, akamwambia sitaki wewe Juma, usinizoe, sitaki. Nimeshakwambia haiwezi kuwa bifu hii, never, huelewi. Kwa kwake ni anaona kabisa kwamba Juma Lokole kuna kitu anakitengeneza ili na yeye apate kula, ili na yeye unajua kazi za mjini hapa, ku snitch snitch ama kuongelea ongelea mambo ndo kazi ambayo inamweka mjini hapa huyu Juma Lokole. Kwa chochote atakachokuwa mbele yake yeye huwa anakizungumza tu. Kwa mujibu wa Tunda anasema Juma Lokole yani ni mtu ambaye analipwa ili mradi aweze kufanya hivi vitu ama aweze kutengeneza bifu ama nini, lakini kwa upande wake ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa ni kitu ambacho kimesheheni sasa hivi huko mtandaoni. Yes, na huku Tunda akitutuma akisema kwamba nisaidieni kumwambia huyu Gasho asinizoee. Wengi sana walimwambia Tunda bora unyamaze, kwa sababu kitendo cha yeye kuzungumza ni kama unamtengenezea nafasi huyu mtu azidi kuzungumza naye kwa upande wake. Hii interview imepostiwa sehemu kadha wa kadha, ama hiki kinachoendelea kimepostiwa sehemu kadha wa kadha. Juma Lokole kuna hii hapa ambayo alijibu akasema, sasa mimi kosa langu ni kulipamba penzi la taifa au kosa langu ni nini? Kwa tayari penzi ama mahusiano makapo ya Whozu na Wema Sepetu tayari ameshaiweka kwenye ile level ya kuwa kapo ya taifa ama penzi la taifa. Kwa hiyo anasema yani kilichomfanya huyu Tunda paniki ni nini? Ni yeye kulipambania penzi la taifa au kosa lake yeye ni nini? Alafu akacheka. Yaani unaona kabisa kwamba anazidi kuboa, yani anazidi kuboa. Kwa wengi sana hapa walicomment wakasema huyu Juma naye sometimes ni vipi, kila kitu anataka tu aonekane yeye anaongea na vitu vingine kama hivyo. Huyu mwingine akamwambia Tunda, bora umetuambia tumejua, sasa tunaweza kuwa huru kuponda raha yetu ipasavyo. Timu Wema tunakupenda sana Tunda. Ndio hivyo, yani kwamba ni kwamba ni wanamwambia Tunda bora umekuwa huru kusema, tumejua sasa hivi kwamba tunaweza tukaponda. Afu unafahamu Juma Lokole ni mtu ambaye awali watu wengi sana walikuwa wanamuogopa, walikuwa hawamjibu, yani kama vile tu Mange Kimambi. Lakini sasa hivi Juma Lokole hakuna mtu anayemuogopa. Akisema hiki ni lazima muhusika aje amjie juu amseme, bana amvuruge na mambo mengine kama hayo. Kwa hiki ndio kitu ambacho amekiambulia Huyu Juma Lokole mara tu baada ya kuliponda hili penzi na kusema lina gundu, lina nini. Unajua hata kama limepoa, hata kama unaona hawaendani, hata kama nini, jamani, waache, huwezi jua kilichowakutanisha wao ni kitu gani ama ni kitu gani ambacho kinaendelea kuwafanya wao wapendane. Anyway, achilia comment yako juu ya haya ambayo unayashuhudia, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni.